Ai!
Ukaingiza baridi.
Mimi kusikia ni mtu. Mimi nimwambia hapana, maiti mimi siangalia. Kitu cha kwanza siangalai maiti. Mpaka usiku wa manane alikuwa apokea simu. Sasa mimi nikaona, ai, Thomaso njoo. Kuna kitu pale sijui ni mnyama ama ni nini kwa gunia na unaweza ingia uangalie. Mimi nikasema kama ni mnyama nitaingia niangalie, kama ni nguruwe wa mtu, sababu kuna nguruwe wanakuja, kuna mbuzi. Nikasema kama ni mnyama mbuzi ama nguruwe mimi nitaenda niangalie. Lakini chenye waliongezea kibaya, alisema kuna mtu alipotea na tunashuku huyu mtu anaweza kuwa kwa hiyo gunia. Breakfast tukakula.
Akaandaa mambo kwa ujumla.
Mambo yote tukakula tukakunywa. Alafu baadaye alikuwa amepanga anaenda church. So mimi nikamwambia haina shida. Mimi kwa mfano mimi si kutupa mwili, sijui ni nani, hatuhusiani. So mimi nilikuwa nafanya kazi kando. Mili penye mili ilikuwa inatolewa usiku, ilikuwa inatolewa mchana. Around mwezi wa 4 sasa nikikumbuka vizuri, mimi niliingia Nairobi mwezi wa 4. Alinitumia 2000. Sasa ilikuwa inalazimu nikishafanya kazi nisanye visenti kidogo angalau nimuonyeshe kwamba mama, sukari hapa ndio hii kunywa. Mimi nikasema kama ni mnyama nitaingia niangalie, kama ni nguruwe wa mtu, sababu kuna nguruwe wanakuja, kuna mbuzi. Nikasema kama ni mnyama mbuzi ama nguruwe mimi nitaenda niangalie. Lakini chenye waliongezea kibaya, alisema kuna mtu alipotea na tunashuku huyu mtu anaweza kuwa kwa hiyo gunia. Nilipo kwanza ukizingatia kwanza ngoma yangu inajiita Nishapenda. Ni hicho kipindi nilirelease ngoma yangu around mwezi wa 7 hapo. Yo yo yo, Thomaso Dover mwenyewe.
Inakuwaje?
Fresh.
Hii ni mara kama ya tatu ama ya nne tunapiga interview. Na tunatoka tu mtaa moja, county number 26. Ulifikaje Nairobi by the way?
Nairobi nilitravel tu kama ndugu zangu wengine vile wanakuja Nairobi. Na nikafika Nairobi.
Ulikuja kufanya?
Mi lengo langu kuu la kutoka mtaani kuja Nairobi, mi nilikuja kusukuma mambo yangu ya muziki.
Okay.
Ya, hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa cha kunileta Nairobi.
So far so good, umesukuma.
Muziki unaenda, watu wanakubali aina yangu ya muziki. Jo, mwanzoni ulikuwa mgumu, lakini naona watu wanauitikia, wanapenda kazi nafanya.
Okay.
Yeah.
Ukikuwa mtaani mimi najua ulikuwa na ndoto, ulikuwa unasikia mambo ni aje nikifika Nairobi, this and this will happen, nikifika Nairobi nitafanya sanaa, nitakuwa msanii mkubwa na nini. How is the experience so far so good?
Matarajio na uhalisia ni vitu mbili tofauti sahihi. Mimi nilitarajia ikifika Nairobi kwa asili tu hivi mimi naanza mambo yangu yanatiki, lakini safari ni ngumu. Safari ni ngumu sana. Yeah.
Kuna ka story ulikuwa umenichapia kidogo, ndio nataka utuambie, lakini unajaribu kunihepa hepa. When did you make the decision ya kuja Nairobi? Who facilitated you ama ni nani alikuhost mara ya kwanza na experience ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nawazia sana kuja Nairobi baada ya kumaliza shule ya upili 2019. Sasa ilikuwa cha kwanza kabisa mpaka nijue nani atanipokea Nairobi, sababu ikizingatia sina jamaa hata mmoja huku Nairobi bado. Wako sehemu mbalimbali, kuna Mombasa, kuna Kisumu, lakini sikuwa na jamaa yote Nairobi, basi sikuwa bado kumpata mtu yote Nairobi. So kitu cha kwanza nilikuwa nafikiria kwanza nijue mapokezi. Kitu cha pili nijue naenda kufanya nini, shughuli gani, ndiposa nipate kukaa mjini. Mwaka wa 2023 nikiwa bado tu niko mtaani huko, nilifanikiwa kumpata binti moja ambaye tulikuwa na uhusiano na yeye. Huyu binti nadhani kukutana kwetu tulikutana, tulikuwa tumeajiriwa kwa sehemu moja ambapo tulikuwa tunafanya kazi kwa hoteli. Sasa hapo ndo tulijuana na huyu binti, alikuwa mtu wangu wa karibu sana, alikuwa rafiki yangu. So ilifikia kipindi yeye aliamua kuacha hiyo kazi sababu alikuwa amepata dada yake alikuwa amemuitia kazi nyingine Nairobi. So yeye akatangulia akatoka, mimi nikabaki. Kwa hiyo kazi ya hoteli So tukawa tu kwenye mazungumzo, tunajuliana hali, na mwaka ndo ukasonga, 2023 ukaisha. Sasa 2024 around mwezi wa tatu hivi akanipigia simu akaniuliza, "Thomaso, uko aje?" By the way ni shabiki mkubwa wa muziki wangu sana. Mimi nikamuelezea bado nasukuma sukuma. Akaniuliza kama naweza kuwa tayari kuja Nairobi. Ai, kwanza mwanzoni nilichukulia kwa ugumu kwa sababu ghafla tu, oh, kuja Nairobi, kwa sababu jua sasa yeye alipokuja Nairobi mimi nikabaki mjini nyumbani huko. So nadhani hatukuwa na ule ukaribu, ule ushikaji ukapunguka kidogo, ukizingatia mtu bana ulipokuwa karibu sana, mtu akiondoka akienda mbali kidogo, ule uhusiano unapungua, though hautaisha lakini utapungua. So mimi mwanzoni nilichukulia kigumu sana, lakini alipoendelea kunishawishi vile ningepata nafasi ya kusukuma mambo yangu, pia mimi nikaliona swala nzuri, tena ulikuwa muda mwafaka sana mimi kuja. Nililikubalia kwa urahisi. So akanipanga around mwezi wa 4 sasa, nikikumbuka vizuri mimi niliingia Nairobi mwezi wa 4, alinitumia 2000. Mimi nikapanga mambo yangu, mimi kaandaa mkoba wangu, mimi nikatoka. So nilikuja kwake. Nilipofika, kumbuka ilifika ilikuwa Sunday, kwa Jumapili hivi. Weekend nayo ndio ina nazeeka zeeka. Fika mwendo wa asubuhi hivi, kitu saa 5, saa 4 saa 5 ndio nilikuwa nashuka shuka hizo area za Pipeline huko sasa. Huko ndo nilielekea kwake. Tukafika, akanipokea, nikaingia kwake, tukatulia kidogo, akaandaa breakfast tukakula.
Akaandaa mambo kwa ujumla.
Mambo yote tukakula, tukakunywa. Alafu baadaye alikuwa amepanga anaenda church. So mimi nikamwambia haina shida sababu mimi mgeni wako, mimi nitakusukuma tutafika kanisani. Tukafika, ibada ikaisha, tukarudi. Sasa kesho yake ndio ilikuwa sasa naanza wiki sasa Jumatatu. Yeye alitoka akaenda akanitambulisha kwa kazi hapo. Ilikuwa kazi ya ilikuwa ni kama niseme aje?
Kwa kazi kwenye anafanya ama
Ya no, yeah, kuna kazi, yeye alikuwa anafanya kazi tofauti. Sasa penye alikuwa ananipeleka ni tofauti. Tukafika ni kama kupokea tu wageni. Unaona pale kwa mapokezi ya wageni tu. Ni kama ya reception.
kwa reception.
So mimi nilikuwa hapo mimi kupokea wageni wakiingia magari yao, mimi kuelekeza endeni hivi park pale. So akanifanisha utambulizi, tukarudi. So tuliambiwa nirudi baada ya siku 3. So ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Alhamis ndio mimi nilifaa sasa kurudi kwenye kazi sasa. Lakini ai si, vile ilikuwa sio vile mimi nilitarajia, sababu mimi nilitarajia nikimpata hivyo alikuwa ashanialika kwake, mimi nikifika akaa kwake. Sasa mimi nilijua tu mambo ya sasa huyu basi mchumba ametaka mambo yarudi. Mambo so hiyo ndio nilikuwa mimi natarajia, lakini siku ya pili Jumanne naona alikuwa anapokea simu mingi sana, simu usiku anapokea simu mingi sana. Na
Simu suspicious.
simu ba, sasa mimi mtoto wa kiume ba, mimi naamini mimi nishafika kwenye eneo bana, sasa mimi ndo
Umefurahi kukaa mahali penye ulipi rent.
sasa hapo sasa nishapokelewa ba, mtoto wa kike amenipokea bana. Sasa mimi nijua tu hapa hivi mimi sasa mimi ndo kidume hapa. Lakini mambo ilikuwa tofauti kwa sababu alikuwa anapokea simu mingi za kutoka sauti za kiume, akimuuliza ameshinda aje, mpaka usiku wa manane alikuwa anapokea simu. Sasa mimi nikaona ai,
Kuona umeliwa.
hapa ni ngumu sababu haya mazingira mimi siyawezi, mimi sijazoea yani. Mimi naamini kwamba kama niko kwa uhusiano ni mimi ndo niko kwa uhusiano, ni mimi, sio kwamba mimi niko alafu niko tu kama mchezaji mwenye ako sub. Mimi nikaona hii haiwezi yani. So mimi cha nilifanya, mimi niliona imezidi kwa sababu haikuwa inaniundia mazingira mazuri, sikuwa na amani. Sizingatia bana, wewe mtoto wa kiume tena unawekwa mtoto wa kike hapo tena. Niliona ni kama inakataa hivi yani, unacheki. So mi niliona ni ngumu. Sasa hiyo hata sijaanza kazi yenye alikuwa ameniitia, mimi nikafikiria kurudi mtaani. Sina nauli.
Sina nauli ya kurudi nyumbani Trans Nzoia huko Kitale. Nikaona ni ngumu. Niliwaza na kuwazua sana, nikaona mtoto wa kiume nitafanyaje huku Nairobi. Maisha ikakuwa ngumu sana. Na nikaamua kitu moja. Sitarudi nyumbani na sitaishi hapa kwake. So mimi niliamua kutoka, nikatoka, nikapack nguo zangu hapo kwa begi, mimi nikajiondoa. Nikakuja kutoka Pipeline, Embakasi Pipeline, nilikuja mpaka Mukuru Kwa Njenga, place inaitwa Kware.
Kulikuwa na mahali penye unajua ama ulikuwa unaenda tu?
No, mimi nilikuwa tu zangu tu napiga tu maraundi, nasema basi penye jua litatuia, basi mimi hapo ndo nitatulia, nitalala. Nikianza kusaka rada ni gani mimi mpaka ni survive mjini. So mimi nilipofika eneo la Kware, nilikutana na mshikaji mmoja, kijana mmoja pale, mvulana mmoja hapo.
On the same same day.
Same same day nimetoka, nilitoka asubuhi, ilikuwa Wednesday. Ndio sasa ilikuwa Thursday mimi niende nionyeshwe kazi. Sasa Wednesday mimi niliamua kutoka. Kufika Kware nilikutana na kijana mwingine mwendo wa saa 9 hivi, saa 9 mchana. Kamuulizia bana, huku manyumba zinachukuliwa aje, manyumba za kurent, kwa sababu ni ghetto, zingatie ni ghetto. So niliona mbali penye tapata ghetto at least manyumba ni bei nafuu. Yani kamuulizia, akaniambia hapa nyumba unaweza pata hata nyumba 1000, 1200. Unaweza ongea na msimamizi anaweza kukubalia, hata unaweza lipa pole pole. Sasa mimi nikamuuliza, tukazungumza mambo mengi. Sasa nikamuuliza sasa, okay, mimi nikamuelezea uhalisia wangu. Mimi nimeshuka hivi, aliyekuwa anipokea alinipokea, lakini naona mazingira yaniruhusu kukuwa na amani. So mimi niko hivi tu, sina mbele sina nyuma. Akaniambia basi mimi chenye nitafanya nitakuorganizia basi hivi utaingia hapa. Sasa hapo alikuwa ananionyesha pale kwa red dumping pale. Akaniambia ukiingia hapa hivi wewe utafanya kazi hapa, lakini hiyo kazi inahitaji uvumilivu. Sasa mimi nikaona yenyewe kama ni kazi si ya kwa hakuna mtu ananiajiri ananipa macondition nini. Mimi nikaona fresh mwanzoni nitakubalia sababu kama ni hela, mwisho wa siku ni hela. Mwisho wa siku ni hela, bora tu hela inaingia basi. Alienda akanitambulisha pale wa mavijana pale, vijana wakaniruhusu na condition walinipatia condition kwamba nafaa kuwa kwanza kukaa hapo na kukota unajua sasa kazi yenye iko hapo ni kuokota nylon, kuokota plastic na kuokota mabox hizi carton hizi zinauzwa. Plastic inauzwa wanapima kilo, nylon inauzwa inapimwa kilo, carton inaokotewa inapimwa inauzwa kwa kilo. Mimi nikaona hii ni kazi inalipa, iko na pesa. So niliambiwa nitajisajili kwa 3,000. Hapo sasa nikishalipa 3,000 basi mimi nitakubaliwa nifanye shughuli. So mimi nikamwambia bana, mimi saizi sina hela, sina 3,000, lakini nipatie siku 2 nianze niwapatie 500 nikiendelea kusonga. Wakanikubalia. Kazi ikaanza. Siku ya kwanza niliweza kusajili 200 peke yake. 200 kwa sababu sikuwa na uzoefu wa hiyo kazi, nilikuwa naona ni kazi ngumu kwa sababu ina changamoto mingi. Ni pali riski hiyo dumping shimo, kuna maji ndani. Tena zinatupa chupa zenye zimepasuka hizi, mavioo kukatwa hapo nayo ukuwe tayari. Masindano hizi za hospitali zinamwagwa huko, kudungwa nao ukuwe tayari. So mwanzo nilikuwa naona ni kazi ngumu. Sikuwa na pa kulala, sikuwa na pa kutulia. Kimsimu cha mvua nakio ndio hikio pale. Sasa mi pale chenye nilikuwa nafanya ni kutafuta carton hizi kubwa kubwa hizi. Hiyo ndio ilikuwa malazi yangu na hiyo ndio ilikuwa blanket yangu.
Na ni kulala unalala nje.
Nje, unaona vile una park lori pale inalala pale nje, asubuhi utaichukua utoke nayo kwa usafiri. Hivyo ndo mtu analala. Hivyo ndo ilikuwa nalala. Nilikaa hapo kuanzia mwezi wa 4 sasa ukaisha, mwezi wa 5 ukaanza. Sasa nyumbani mi sikutaka kuwa mkweli kwa sababu haingeleta picha nzuri nyumbani, kwa sababu mi niliambiwa kama unaenda kwanza, mamangu alinisisitiza nisiondoke kwanza. Mi nikamwambia wacha niishie kwa sababu ni kitu nimetamani sana kwenda Nairobi, na nina uhakika mwenye ameniita atanipokea kwa uzuri na ni kazi hata ameshaniandalia.
Sasa mimi nilipokuwa kule mawasiliano yalikuwa mazuri na nyumbani, lakini sasa mimi mamangu sikumueleza ukweli kwamba aliyenipokea nimetoka kwake. So nilikuwa namficha. Sasa ilikuwa inalazimu nikishafanya kazi nisanye visenti kidogo angalau nimuonyeshe kwamba mama, sukari hapa ndio hii kunywa. Sasa haikuwa rahisi kwangu kukusanya haraka pesa ya kulipa rent. So hiyo mwezi wa 4 vile uliisha, ulikuwa umefika katikati kitu tarehe 20 hapo, mwezi wa 5 ukaanza. Kumbuka pia nataka nifanye na rekodi muziki. Bado nafanya nisukume muziki wangu. So mwezi wa 6 ndo nilifanya mipango ilikuwa kabambe ishaingiana, mimi nikachukua nyumba yangu sasa. Kwa Mukuru kwa Njenga huko. Nilienda Ruben kwanza, nilikaa Mukuru kwa Reuben huko. Nilikaa hapo mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Ndio mwezi wa 11 nikahamia Mukuru kwa Njenga. Maisha yakasonga songa sasa.
Wah, so inamaanisha ulikuwa unatumia mama yako pesa ya sukari, unalala nje na hana habari.
Hakuwa anajua. Niliamua kumficha.
Hata akisikia hivi atastuka sana. Ama ulifungua roho ukamwambia baadaye?
Sijai zungumza na mtu yeyote, sijaiweka wazi, hata hii ndio exclusive ya kwanza mimi naweka wazi. Hilo swala nilikuwa nimelibania sawa, sababu hii kipindi kile nilikuwa nafikiri sio muda mwafaka kulizungumzia, sababu sikuwa naona sababu ya kuzungumzia hilo swala muda huo. Sababu na ni wewe tu vile umeniuliza safari yangu kuja Nairobi ndio nikakumbuka. Acha niliweke wazi tu sababu muda mwafaka ushafika. Yeah.
And now umeletwa na mrembo Nairobi na mmekakaa several months, is it months? Na ulienda separate ways. Anakupigia simu, anakutafuta ama kunaendaje?
Sikukaa several weeks or months. Mi nilikaa kwake siku 3.
I mean, baada ya kutoka kwake, si umekaa muda sasa, anakutafuta?
Kwanza mwanzoni alikuwa ananitafuta kwa simu. Alikuwa ananitafuta tuzungumze nini, lakini nikamwambia mimi nishakata kauli, mimi ni kuondoka naondoka. So alisisitiza sana nirudi tuongee, lakini mimi nilikuwa nimeamua naenda zangu na nimeenda hivyo. Huwa tunakutana na yeye na mheshimu sababu ni mtu ambaye alinivusha daraja fulani. So huwezi tukana mkunga na uzazi ungalipo. Mimi namrespect bado. Nampea heshima yake. Yeah, lakini hakuna kitu chochote kinaendelea kati yangu na yeye.
I think ukipeana hii description najaribu kuunderstand kwamba by the time mili ya watu inaokotwa hapo kwa dump site ni around the same time ulikuwa unafanya kazi hapo ama ulikuwa hujafika?
Surprisingly, hiyo kitu ina happen mimi nikiwa hapo. Labda nikupee tu story vile ilikuwa. Mimi unajua sasa mimi nilikuwa naonekana mwenye ujasiri mwingi kutembea juu ya kuko kwa hiyo shimo. So vijana wenye nasimamia pale waliniita wakaniambia, ilikuwa jioni jioni tu mwendo wa saa 10, 11 hivi kitu, nikaambiwa Thomaso njoo, kuna kitu pale sijui ni mnyama ama ni nini kwa gunia na unaweza ingia uangalie. Mimi nikasema kama ni mnyama nitaingia niangalie, kama ni nguruwe wa mtu, sababu kuna nguruwe wanakuja, kuna mbuzi. Nikasema kama ni mnyama mbuzi ama nguruwe mimi nitaenda niangalie. Lakini chenye waliongezea kibaya, alisema kuna mtu alipotea na tunashuku huyu mtu anaweza kuwa kwa hiyo gunia. Ai!
Ukaingiza baridi.
Mimi kusikia ni mtu. Mimi nimwambia hapana, maiti mimi siangalia. Kitu cha kwanza siangalia maiti. Je, kumguza? Mimi nikakataa. Wakasema kuna 1200 kwa mwenye ataingia a confirm tu kama ni mtu alafu atoke. Mimi nilikataa.
Ni nani wanakuambia hivi, wenye mtu ama?
Kuna mwanadada, ukifuatilia story ya Kware ilianzia na kuna mwanadada alikuja akisema anatafuta sister yake.
Naikumbuka sana.
Sasa
Mwenye alikuwa anasema sijui aliota nini.
huyo mwanadada achi nyinyi mlikuwa mnamuona kwa TV. Mimi nilikutana naye live hivi akiniambia atatoa 1200 kuangalia tu, aangalie tu kama ni mtu alafu nitoke. Mimi nilikataa hiyo. Mimi tena nikafunga kazi, mimi nikaenda zangu, nikabadilisha nguo zangu. Sasa unajua kipindi hicho mimi nilikuwa nalala nje. Sasa nikaenda kichaka pale nikabadilisha nguo zangu. Nikaingia kwenda kuwatch movie.
Uliingia bedroom.
Nikaingia bedroom, badilisha nguo bila kushawa, mimi nikatoka zangu. Nikatoka. Nilikuwa napenda baada ya kumaliza kazi naenda kukaa movie. Sababu kazi nilikuwa nafanya usiku.
Na sasa ukisema hivi ilikuwa hiyo time na hiyo story ya kuokota miili ya watu ilikuwa imeshika sana, na najua activities hapo usiku hazikuwa zinaendelea. How did you survive hiyo period?
Sasa unajua hii kipindi hicho mchana ndo kulikuwa kubaya. Kitu cha kwanza hatukuwa tunataka kamera. Sababu mtu akurekodi bana, akurekodi wewe ujue, anakupost yeye anakupost TikTok wewe ujue, mimi nikaona. Sasa tulikuwa tunafanya kazi mchana. Sasa tulikuwa tunaingia usiku.
Yaani miili imepatikana mchana, alafu usiku mnaingia kazi.
Mi kwa mfano mi si kutupa mwili, sijui ni nani, hatuhusiani. So mimi nilikuwa nafanya kazi kando. Mili penye mili ilikuwa inatolewa usiku, ilikuwa inatolewa mchana. So sisi tunafanya kazi kando, mili inatolewa huko kwa maji.
Wow. Na huko unaogopa labda in the process ya kutafutana unaweza kutana na more bodies.
Sasa ile eneo lenye liligunduliwa kuwa na mili ilikuwa eneo la chini, maji kabisa, kulikuwa na maji huko. Lakini sasa penye tulikuwa tunaokota maplastic ilikuwa sehemu ya juu. Vile hiyo Kware ilikuwa inaonyesha hivyo. Sasa ilikuwa kwa kona huko, lakini sisi tulikuwa tunaokota nini ma vitu za kuuza huko side ya juu huko.
Oh.
Sasa nilikuwa unaiangalia tu huko mili ndio ile huko ilikuwa inatolewa huko kwa maji, sisi tuko huko sawa. Tena kitu kingine ilikuwa ichangia lazima ufanye kwa sababu hiyo ndo source yako ya kupata do. So ukitoka uende unaogopa nani atakupa hela kipindi hicho. Kwa ngumu.
Psychologically wakati unaona vipande vipande vya watu ilikuwa inakusumbua hivyo vyote ama ulikuwa tu sawa una shida?
Mimi nitakuwa mkweli. Mimi sikuwahi ona, mimi sikuwahi angalia hata dakika moja wakitoa. Ilikuwa kipindi wanatoa mili, mimi nilikuwa najiondoa. Naenda zangu. So sikupata muda wa kuangalia mwili ana kwa ana hivi. Hizo maiti sikuona. Nilikuwa nazionea kwa news, lakini kuangalia tu zikitolewa, mimi sikuangalia.
Na labda polisi waliwahi kukutafuta baadaye kwa sababu labda kuhusiana na hiyo scenario, waseme ni aje watu wenye ufanya kazi hapa kujeni, labda mnaweza kuwa mnajua miili ilitupwa saa ngapi na nini.
Kuna wenye walikuwa tayari kuhojiwa, lakini mimi sikuhojiwa. Mimi nilikataa. Mimi sikuwa nataka mambo ya media. Nilikataa kabisa. Sikuwa nataka kuassociate na mambo ya media. So kitu cha kwanza, nyumbani mimi nimeficha sifanyi kazi. Sijaweka wazi kazi yangu mimi nafanya. Sasa ikuwe aje ghafla tu mamangu aone guy, mwanangu ndio huyo anahojiwa, anajua story ya Kware. Sasa hiyo ndio nilikuwa nahepa.
But now my question here is, okay, sitaki ku dig deep into your story ya Kware, but mtu anaweza kujiuliza hii miili inapatikana kwani ilitupwa saa ngapi? Kwa sababu mchana kila mtu anaangalia, usiku nyinyi mko job. Mtu anajaribu kujiuliza kwani miili inaweza kuwa ilitupwa aje saa ngapi?
Sasa hii story ya mili ilikuwa inapatikana Kware, kila mtu ana maelezo yake. Hakuna mtu anajua ukweli kabisa kuhusu hiyo mili ilifikaje hapo. Lakini ukizingatia kwamba kulingana na vile mimi nafikiria na naelewa, mili yenye ilipatikana hapo ni mili mingi. Haingewezekana mtu mmoja akuwa anabeba akuja akitupa. Kulingana na uelewa wangu, nadhani ni gari ilidondosha hiyo mili. Ni gari. Sasa kwa sababu kama ni gari, okay, kuna hiyo sehemu yenye mili ilikuwa inapatikana, kuna mchanga unamwagwa pale, alafu kuna gari ya takataka inakuja inamwaga pale. Sasa kama ni gari, ni gari ya takataka ilimwaga. Kulingana na mimi vile mimi naelewa.
Na nyinyi si nadhani mnaokota zile, mnachemba kwa hizo takataka,
Sasa penye ilikuwa inamwagwa ni pale hatari sana, ikimwagwa inapotelea na maji. Sasa hakuna mtu alikuwa anaingia hapo penye immediately after gari kumwaga, hakuna mtu anaingia pale, maji inachemka, so huwezi ingia pale. Penye tulikuwa tunaokota ni side ya huko juu penye gari inamwaga huko juu mali.
inamwaga kwa ground.
No, ni kwa shimo lakini pale penye at least ni stable. So kulikuwa na gari inamwaga huku, kama kuna jam, gari zingine zinaenda huko chini, zinamwaga huko haraka haraka zinaondoka. So kuna uwezekano zilimwagwa na hakuna mtu aliona. Sababu penye ilikuwa inamwagwa ni pale ni risk. Maji iko sana, ni risk. Huwezi ingia kwa maji hapo.
Kweli tuachane na hizo story, hizo ni story za government, maybe hata ni classified information. Umeingia Mukuru kwa Njenga, umeanza kufanya muziki, umekubali mapenzi basi. How is life Mukuru kwa Njenga?
Mukuru, kitu cha kwanza Mukuru nilihama. Hicho kipindi vile nilianza kupata do zangu, nikapata uwezo wa kurent nyumba. Nilirent nyumba mwezi wa 11 wa 12 2025 vile ilianza, nikahama Mukuru kwa Njenga.
I mean life in wakati ulikuwa unaishi Mukuru kwa Njenga, life ilikuwaje compared to mazingira yenye umetoka Kitale umekuja umejipata Nairobi, Mukuru kwa Njenga. How was life compared to Kitale?
Kitu cha kwanza, mazingira ni tofauti kidogo sababu huko nilikuwa nimezoea nakutana na watu ambao najua, jamaa, marafiki. Sasa hapa nimeingia napata mazingira mapya, watu ni wapya. So ilikuwa kitu cha kwanza ni kujenga uhusiano mzuri na watu, angalau nijulikane, wanijue. Hicho ndo kilikuwa kitu cha kwanza, lakini kuishi naishi, napumua hewa kama ya nyumbani, lakini ni ile mazingira ndo tofauti.
In terms of expectations kimuziki, so far so good, umekakaa Nairobi, umefika Nairobi, umeona jiji. Ulikuwa unafikiria kuishi Nairobi ni kuishi hapo tao? So far so good, ushatafuta studio, usha rekodi muziki, ushatafutana na wale wasanii wakubwa wenye ulikuwa unadhani kufikia sasa. I mean kufikia hii point yenye umefika sasa, umechukua nyumba Mukuru kwa Njenga.
Nilipo kwanza ukizingatia kwanza ngoma yangu inajiita Nishapenda. Ni hicho kipindi nilirelease ngoma yangu around mwezi wa 7 hapo. Immediately after kuchukua nyumba mwezi wa 6, mwezi wa 7 niliachilia ngoma yangu Nishapenda YouTube. So nilikuwa pale sasa kitu nika nikapata connection ya studio. Nilikuwa na rafiki yangu hata nishafanya collab na yeye, ngoma inajiita Why. Huyu jamaa ndo alinielekeza akaniambia kuna jamaa hapa hivi ni ako na studio. So kuangalia namba huyu jamaa hivi ni mtu najua. Ni mtu najua, alikuwa tulikuwa sehemu moja, ni mtu wa kutoka kwetu Kitale huko. So nikaona hii ni fursa hii. Nikaenda nikakutana na yeye. Hivyo basi nikapata kurekodi hiyo ngoma yangu ya Nishapenda, nikaachilia. Sasa hapo ndo safari yangu iliendelezea muziki. But already nilikuwa nishaanza muziki nikikuja Nairobi. Yeah.
Huyu jamaa anaitwa nani mwenye alikupeleka studio? Big up.
Huyu jamaa wangu huyu anajiita Atomic. Tushafanya na yeye ngoma anajiuliza Why. Big up Atomic. Wewe rahisisha safari yangu. Yeah, ni best yangu, rafiki yangu mkubwa sana. Hata mimi ndo nilimwambia bana, mimi nishaandika, nafanya gospel by the way, ni mtu wa gospel. So mimi nikamwambia mimi nishaandika ngoma yangu, tafadhali umekuwa rafiki yangu sana wa karibu, hebu enda tia verse hapa. Tukaenda, mimi nikalipa ngoma, nikafanya, yeye akafanya akaweka verse yake. Mwisho wa siku ngoma ikakuwa nikaachilia YouTube.
So far so good, kufikia leo venye tunaongea muziki, umewahi kutengeneza pesa kutoka kwa muziki?
Muziki saa hizi bana, muziki ndo kazi yangu saa hii, ndo nafanya muziki, though kuna kazi zingine zenye nafanya ku facilitate, lakini muziki naenda nao fiti sana.
Unapiga shows?
Unajua sasa show, sijapiga show kwa sababu sijapatana na watu wa kuni connect na okay, sijapata ma promoters but niko on the process.
Na sasa unatengenezaje pesa kutoka kwa muziki?
Muziki mimi nalipwa na YouTube saa hii. Yeah.
Unasema umeuma views, umeuma watch time. Unatengeneza kama pesa ngapi hivi? Ama pini yako, siri yako?
Ayo bana, mimi nitaji hela inapata bana, msikie inatoka hivi nishikwe pale kwa corridor. Okay, muziki mi nishafikisha watch time hours na nishaanza monetization. Yeah, mambo sio mbaya mimi.
Unalipa bills?
Mambo inasonga. Yeah.
Wasanii mnajulikana sana kwa tabia za kupenda mademu. Wewe kama Thomaso Dover, mambo ya mademu una manage aje ama una chain ya mademu?
Muziki wangu mimi nafanya muziki wa mapenzi na nafanya muziki basing on true story. So experience ya love ndo naunda nyimbo zangu. So mapenzi siogopi kwa sababu hiyo ndo inanipatia platform ya kuandika muziki. So mapenzi yapo, mapenzi tunaendelea nayo, lakini sasa ni kwa njia nyingine komavu. Hiyo level nilikuwa nafanya mapenzi kabla sio level yenye nafanya sasa hii, so ni level komavu. Hivyo ndo naweza sema labda.
Najua nilishawahi kukuulizaga msanii unapenda Bongo, East Africa, wapi, but now let me be specific leo. Kuna msanii anaitwa Ibra anatoka Konde Gang na ni Ibra ametoka Konde Gang hivi karibuni na amesha kujisimamia. Unafikiria Ibra ataweza kujisustain kama mwanamuziki kivyake? Unafikiria ataweza kusurvive game?
Unajua sasa hii ulinganishi ni ulinganishi wa Ibra kutoka Konde Gang na sasa nikuwe mkweli nilinganisha na Harmonize kipindi alitoka WCB. Kusema ukweli, ukiangalia ni kama same period kwa sababu Harmonize aliingia WCB 2015, anatoka 20 around 2019, so ni kipindi cha miaka 4. Ibra anaingia Konde Music, Konde Gang 2020, ndio anatoka 2025, so ni kipindi cha miaka same. Lakini ukiangalia ukomavu wa Harmonize akitoka WCB, Harmonize alikuwa amegrow, amekuwa mkubwa sana, alikuwa ashafika million subscribers. Na kipindi hiki huyu Ibra akitoka Konde Gang ako around 800 subscribers, 800,000 subscribers, 800 and something subscriber, thousand subscribers. So ukilinganisha huo ukubwa, achana na Ibra. Ibra ukubwa wake na kipindi Harmonize alitoka WCB ni vitu mbili tofauti, lakini kila mtu ana uwezo wake kibinafsi. Ibra aking'ang'ana tena anaweza fika, anaweza geuza meza ya matarajio ya watu, so ni kung'ang'ana tu.
Unajifunza nini kutokana na music career ya Diamond Platnumz aka Simba la Masimba aka Dangote aka Wezombi?
Kusema kweli Diamond Platnumz amepiga mafanikio makubwa sana, amegeuza mwonekano wa muziki wa Afrika Mashariki. Ni mtu ambaye tunamuiga na najifunza mengi. Mimi kitu cha kwanza najifunza kwa Diamond ni kujituma. Kitu cha pili ni kufanya kazi tofauti na wengine wanafanya, kwa sababu watu wengi wanaimba, so ukuwe na utofauti. I think ni uniqueness and hard working ndio mimi najifunza kwa Diamond Platnumz.
Okay, wewe kama msanii labda as we finish, unapanga kurudi Kitale lini ama umeamua sirudi nyumbani? Like mipango yako ya muziki, maisha yako Nairobi, what are your plans?
Kitale mi huenda several times, hata mwezi huu ni mwezi wa saba, mwezi wa tano nimekuwa Kitale kuwatembelea familia, mamangu, ndugu zangu hapo nawatembelea. Lakini bado mi niko Nairobi nafanya kazi, kazi yangu nafanya kazi ya muziki, so Kitale nyumbani. Lakini kuna show tunaenda kuwa nayo mwezi wa tisa. Niko naenda nyumbani mwezi wa tisa kupiga show, yeah.
Haya, unaweza kumbusha tena watu handle zako hapa.
Mi naitwa Thomaso Dover, Thomaso Dover, YouTube Thomaso Dover, Facebook fuatilie Thomaso Dover, Instagram Thomaso Dover, kama uko Telegram pia utanipata Thomaso Dover. Mambo inasonga.
Wasanii wenye wako mtaani Kitale na wanataka kuja Nairobi kujitafuta, unawaambia wakuje ama waendelee kufanya kilimo?
Mjini mpaka ukuwe na ngozi ngumu. Ukiamua kuja, kitu cha kwanza jua unakuja kufanya nini. Kitu cha pili unapokelewa na nani. Ukijua chenye unakuja kufanya na mwenye anakupokea, basi wewe utasurvive Nairobi licha ya ugumu, licha ya milima ya mabonde, wewe una lengo lako na kuna mwenye anakupokea, basi wewe utasurvive. Njooni Nairobi. Nairobi ni nyumbani.
Thank you so much. Until next time, mimi naitwa Majani Chezo.